Fizzo! Fizzo!
Wa.
Njoo nipeleke chooni.
Ushaanza mwanangu, nilikwambia jana usiku usile maboga. Naona sumbu sumbu watu sasa hivi. Tunaona. Shika hapa. Mimi nafanana kiboko. Tunaona mkono. Sio wewe usiwe mkosi.
Unimiza mwanangu yule.
Unapiga dereva eti. Tuondoke. Changamka basi usije kaalisha njiani. Changamka.
Tuendelee tupige taratibu.
Unanibisha dereva?
Wewe nyanyasa. Fika muda wako.
Changamka babu. Mbona huku kunanuka chooni babu.
Taratibu.
Hapo kuna mti, shika mkono. Kwanza kuna tegemea jumbe. Changamka, fanya haraka. Angalia vizuri chooni huko. Unaenda wapi huko? Unalenga. Sasa wewe najua uone, kwa unataka kuchamba utakuja kuniita mimi nije kuchambisha, umesikia eh?
Wewe mshenzi nini wewe? Subiri nione.
Sahau kuona. Hello. Ah, salama tu sijui wewe. Kwa kamera sisi kukodisha tuweze kwa sababu yeye jamangu amepata naniliwa hapa matatizo kidogo, kwa kamera tuweze kukodisha. Labda ungejaribu kuongea na mwenyewe pale. Najua mimi kishentewele tu. Fresh, hamna shida.
Fizo!
Oya.
Fizzo!
Oya.
Mimi tayari.
Ah, babu unafeli mimi chooni kwako hiyo amesingiba. Mimi weka nigie fimbo tondoke. Ah, tondoke. Takafa basi.
Taratibu mwanangu. Sio kumia. Sasa umeshika chini mimi sioni.
Tondoke haraka. Oh, mwanangu Yasa alinicheki wataka kamera kukodi.
Dagana nikucheke.
Siki kipindi pale nipo tupo chooni pale.
Ah, babu mimi siwezi kuendesha kamera babu.
Ha. Sasa wewe mfita shiba ngubia bila kamera babu utakulaje?
Sio kuishiwa. Wale sio watunzaji, mimi nafahamu wale masnichi, yule na mwenzie nani wote masnichi. Wewe mtu anakuja kuendesha kamera, je, kama anataka aende akaifanye kitu kibaya kwa mimi nitajuaje babu?
Ah, sasa sikiza. Sasa wewe utakula nini bila kamera? Yaani kamera ndio kila kitu katika maisha yetu. Unakula nini?
Ni kweli lakini lazima uangalie chumba chenyewe babu. Kwanza mimi hivi nashindwa kufanya kazi.
Hapa cha msingi tukodishe tu tumpe basi. Unafikiri utakula nini? Shikamoo faza.
Marahaba, jambo.
Sijambo, sijui wewe.
Ule mzigo kule ameweka nani?
Mzigo gani tena?
Kule chooni kuna mzigo. Maana nimetoka kuulizia chumba cha kwanza wamesema hawahusiki. Chumba cha pili pia hawahusiki. Sawa. Na humu kuna vyumba vitatu. Nyinyi ndio mnahusika au?
Toka mwenzangu maka matezo ya macho mzee.
Hebu. Wewe unafahamu kama yule ana matatizo ya macho? Kwa maana na wewe unafanya naye kipofu, si ndio maana yake?
Samahani. Hapana, samahani mzee, samahani.
Samahani mimi itanisaidia nini? Wacha ujinga bwana.
Samahani mzee.
Sawa?
Samahani, samahani.
Msiwe hivyo bwana. Kwa nini mnakuwa hivyo?
Nipe mwenzangu.
Sasa basi, ninachokuomba, chukua maji na sabuni ukasafishe kule.
Ah, sawa.
Sijui tumeelewana vizuri.
Sawa, samahani lakini mzee.
Haya, haraka sasa.
Ai!
Nini?
Sasa wewe unapiga nini mwanangu?
Unafeli babu, sasa umefeli kule chooni.
Sasa chooni mimi sina kujisaidia babu.
Sasa umesafisha?
Sasa umesafisha wewe, usiniambia mimi nitoke na kaka kaambia toa fimbo.
Wewe si nikuuliza umesafisha ukasemaje? Si nikuuliza umesafisha ukasemaje?
Wewe unaweza kusema kusafisha wewe?
Sasa wangu sikiliza, mimi kocha mimi ninakusafisha.
Wewe usema nitoe fimbo.
Ila nitachokufanya subiri. Subiri nitachokufanya nakusafisha lakini nitakufanya subiri.
Babangu usinitishe. Ha?
Action.
Oh, mwanangu vipi? Oh, mwanangu vipi?
Wa safi nani?
Kama kawa. Yes.
Ah, kumbe mbea snitch.
Ah, ndugu yangu. Mwanangu yale yaliyotokea nyuma kule bwana, ndugu yangu tuyasahau bwana, tugange mambo mapya.
Wewe umefuata nini baba?
Ah, niliwasiliana na Fizzo asubuhi.
Jana nimeongea na
Nilikuwa na shida na kamera.
Ni kukodi yani.
Yaani mimi nikupe kamera yangu wewe, snitch. Yaani sasa na hii kuku le amkabidhi yani kunguru vifaranga vyake amlindie, ndio mimi sasa yani hivyo.
Sikiza mwanangu. Ndio maana nimekwambiaje? Yale yaliyotokea kule nyuma tuyasahau, tugange mapya ndugu yangu.
Sio tugange mapya babu. Leo na kesho nimekupa kamera yangu, umechukua kamera yangu, unakuja kuniambia lenzi imeharibika. Haya babu, unakuja leo na kesho hapa pume umeangusha bodi ile. Si mambo ya lawama mwanangu hayo.
Ndio maana nimekwambiaje ndugu yangu, yale yaliyotokea huko nyuma tuyasahau, tugange mapya.
Au ndio umekuja kunisanifu babu? Kwa sababu niko nyumbani basi ndio ile basi ndio kwa sababu mlikuja nikawaona ndio nikaulizeni mlinikejeli.
Hapana.
Mlinikejeli. Kwa sababu mimi nasahau. Mlinikejeli. Kwa hiyo mkuja kuenda kunikejeli kwamba yule jamaa ana njaa yule sasa hivi, yule jamaa ana njaa.
Hapana, hapana.
Nenda kachukua kwa mwili, kachukua kwa mwili.
Hapana, sio kwa maana hiyo unayozungumza wewe ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa nina shida kweli.
Kwa wewe kwa sababu unajua mimi nina huruma, unajua kabisa kwamba mimi nikifika kwa mwili hata ningeia, si ndio hivyo?
Hapana ndugu yangu. Ndio maana nikakuomba yale yaliyotokea nyuma tuyasahau.
Kwa vipi hapo hela unayo?
Hela nikishamaliza kuna nini kufanya kazi kesho nitawasiliana na Fizzo au
Umeona sasa? Wewe ongea masuala ya leo. Afizi. Fizzo. Njoo.
Ah, mzee kazi na wewe.
Niambie mwanangu.
Kama ka.
Kwa babu usi uliwasiliana naye. Okay, sasa sikia.
Asubuhi naongea naye.
Fanya nenda kaite kamera. Kwa mwanangu, kamera yangu inaenda fanya kazi wapi?
Mtaa pili tu hapa nafanya kazi.
Ndio babu usije kae kaenda ukapata moto, yaani usije kaeni kahiti.
Kamera hii hapa.
Oa, ngoja kwanza, oa, hiyo kamera ikague.
Hamna.
Kadi ipo.
Kamera ipo fresh.
Kadi ipo. Betri, lenzi, michubuko yote mimi naijua yani babu, yani oa, kwa makini babu.
Ipo. Zipo.
Angalia angalia vizuri.
Hamna shida ndugu yangu.
Sasa kwa mfano kutoka mchubuko afu nilivyokuona nafukuta unaje? Washika.
Wewe kuhusu.
Bibi ametoa.
Nimesema kesho, kesho.
Ah. Wa babu. Vipi? Usiniguse na mtu wako hivi eh.
Afizi. Niambie vipi huko tokako?
Kama kawaida.
Umefanikiwa?
Sasa uko ndani kutoka ndani mpaka uko nje umefanya fikaje?
Wewe kuhusu, waza mimi nataka niishi maisha ya kunyanyasa kila siku.
Hawana jibu jeuri.
Babu wewe unanifanyia utapolo mimi nikakuangalia.
Na jamaa mpaka mimi sasa kashaivunja.
Afizi.
Kavunja kamera.
Nione.
Niachie babu.
Afizi.
Achie.
Afizi. Afizi.
Babu niachie babu. Ah.
Ingia basi nione iko wapi kamera?
Kamera yako hapa babu mzima, nilikuwa kuzingua tu. Ah. Babu utaniwe kama mke. Kamera ipo fresh. Yaani kwa kwanza kaa hapo kwanza.
Vipi ila amekupa?
Yaani kwanza kaa hapo. Hela ndo nini? Hela ipo, kaa kwanza pale juu, yaani kaa.
Iko wapi fimbo yangu?
Fimbo yako hapa. Yaani kwanza kaa pale pale. Hela. Kaa hapo. Hapo. Kamera yako ipo fresh kabisa, kwa kuzingua tu na haraka babu kama nini. Nini tena?
Si unaita.
Nani?
Nani?
Namba ile ngeni, MC. Namba ngeni nani?
Pokea.
Mshika ongea naye.
Halo. Safi. Ndo sisi. Sasa hivi tupo nyumbani. Ya, inawezekana. Sasa sijajua ni wapi. Maputo nakufahamu. Sasa ngapi ulikuwa unahitaji? Basi sawa. Bei tayari huko huko. Sawa basi leo, basi sawa, nitaisave. Sawa, tutawasiliana.
Ah. Oya, kata kwanza, kata kwanza.
Nani?
Kata, kata.
Nani?
Mteja huyo. Nani Maputo?
Sasa wewe babu una tamaa. Sasa wewe unauma macho unapigaje picha?
Wewe kuhusu hapa mjini babu. Hapo wewe unadhani nikikaa katika liwa hapa tutaishia babu. Mimi na professional hii kazi. Nataka kuonyesha kwamba mimi ni nani.
Kwa anataka saa ngapi hizo picha?
Jioni sasa hivi hapa.
Basi tukae tuje tuondoke.
Chap chap basi, twende. Amka iko.
Eh bwana mwanangu vipi? Kama kaa? Ah, nipo hapo kwa wakala hapa nafanya fanya mazingira ya pesa si unajua? Eh. Eh bwana namuona Fizzo Boy hapa, namuona bwana Mwilimtaji. Eh, nawaona hapa washikaji. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Oa vipi Fizzo Boy?
Kama kawaida.
Oa Mwilimtaji. Ah, kumbe mwanangu huoni. Oa.
Akaumia wewe.
Ah, naelewa mwanangu. Naelewa mwanangu. Sema pole mshikaji wangu. Ah. Yaani mwanangu sasa hivi umekuwa invisible kabisa yani. Da. Sema mwanangu fresh yani. Pole sana mshikaji wangu. Ndio kawaida ya kazi hivyo. Naona mwanangu umekuwa mnene tu sasa hivi, maisha mazuri. Oa mwili eh. Unene huo utakuponza ndugu yangu. Sema fresh, pole sana mshikaji wangu baridi.
Sasa sasa hizi
Salama.
ndio huyo eh?
Sasa hivi.
Huko huko.
Sasa hivi.
Salama.
Usi unaongea naye kule?
Sister, wewe ndio ambaye tumewasiliana tukutane Maputo?
Ndio mimi.
Ah, basi karibu sana, sisi ndo tumeshafika na hapa ndo ofisini kwetu. Uko tayari kwa ajili ya picha?
Ndio niko tayari, ila mnanipiga mkiwa katika hali hiyo au?
Ah, hamna dada, ujue haya. Kama unavyoona hivi. So tunatembea ndoo sisi tunapenda, hatupendi. Ila ni haya majanga tuelezana kinitoba macho mimi sasa kupiga kazi, mimi napiga kazi ile ile dadangu. Yaani hapa nitakupiga picha kali ambayo hujawahi kuona.
Hivi nye makaka, mna experience kweli na kazi yenu?
Experience ndio anayo, creativity kubwa sana. Ni noma sana, mwaminie mimi huyu.
Sasa tupo tayari?
Ndio.
Sasa kuhusu swala la picha nzuri, kali zenye quality tuachie sisi. Jiandae twende. Na mimi uko fresh. Umekubali? Sister, smile. A smile.
Kai. Asa kai basi mfupe.
Fundisha mapozi. Sogea hapo.
Oya oya. Oi, vipi? Mambo vipi?
Safi.
Ah, bwana nimepita pita hapo maeneo ya kati hapo nikaona bango lenu fulani hivi kama mna photoshoot hapa.
Ndio.
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa na shida ya passport size.
Ah, passport.
Unataka picha ya passport size?
Yes.
Ah, bwana karibu bwana. Kwanza nashukuru kwa kutuchagua sisi ni photographer professional.
Ndio.
Yeah. Bwana sasa hapa bwana passport size zipo. Ila zipo za aina
Mbili.
mbili.
Ndio.
Hii vidole vidogo unajua maani. Ziko za aina mbili. Kuna ya indoor and outdoor.
Yeah. Ndio.
Indoor ni ile ambayo ina so inafahamu zile zina nani za blue nyuma. Unajua zile?
Ndio. Yeah.
Alafu kuna outdoor. Outdoor ipo ni sehemu special kabisa ni kwa ajili ya passport size.
Ndio.
Kwa hiyo hapa sasa tuna passport size aina hizi mbili, indoor and outdoor.
Mbili.
Outdoor ni shilingi 1500 and indoor ni shilingi 5000.
Yeah. Yeah.
Ndio tunafanya sasa. Sijajua labda wewe utataka ipi. Maana ya outdoor unaipata baada ya masaa 3.
Ndio. Ndio.
Na hii ya ndani indoor ambayo ina background ile ya blue unaipata baada ya dakika 10.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa sijajua wewe unataka ipi.
Mimi hapo nilikuwa nataka hiyo 1500.
Ah, okay. Basi hongera kwa sababu umepata. Si kwa sasa hivi si chachapo hapo tukupige.
Yeah.
Ngochoa kamera. Ni upande huo hapo. Tunaenda hivi.
Pembeni hapo, sio mbali.
Eh?
Sio mule.
Ah, huku ni indoor.
Ah, okay.
Alafu huku ni out.
Do.
Ndio hizi ni passport size kutokana na mwaka huu tumeomba kuletea vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Ya, tupate nani za indoor na outdoor.
Ah.
Ya.
Unifeka eh?
Zipo hizo, unajua ni ngumu kuelewa, lakini sisi ndo wa kwanza kuleta hapa. Tunasema photographer wa kwanza kuleta outdoor na indoor.
Huku peleke huku.
Okay, poa. Ah, wewe usipende hiyo, achana huku tupeleke chumba.
Kazi yangu wengi walinidharau, wengine wakaniona tu kama nyang'au.
Sababu wa baba.
Niliamini ipo siku nitapanda dau na nitafanikiwa, japo I don't know how. Kipaji talenti mimi alinipa Mungu. Kuna muda nilihisi kama nina gundu, Diego akanambia kukosa pia ni fungu. Hasla haso mengine mwachie Mungu. Napiga picha naendelea kupambana, maana mi mdogo bado ni kijana. Leo haiwezi kuwa kama jana, wataniheshimu siku nikitoka bana. Piga picha, piga picha, piga picha, mi ni mpiga picha, piga picha, piga picha. Ndoto yangu ni kuwa mpiga picha.
Toa kichwa.
Eh.
Toa kichwa ehe. Mikono chini.
Mikono chini.
Yaani chini mikono.
Yaani ndo passport size.
Babu hapa si ndio babu hapa si tunaenda tukupige passport size babu, mbona unaweza tena kuoji?
Passport size ndo chooni. Hizo dharau hizo, achana na hizo habari wewe.
Sasa unataka picha gani wewe?
Eh?
Ha, unataka sasa picha gani? Hii ndio picha.
Passport size ndo nakuaga chooni hivi.
Babu, kwani wewe unataka passport size ya shilingi ngapi?
Ya 1500.
Ya 1500.
Eh.
Tumekwambia ni ya wapi?
Outdoor.
Outdoor.
Yeah, maelezo yenu.
Sasa ndio hii outdoor.
Eh. Ah, inatemegea bana.
Inategemea babu, kaa tukupiga picha babu.
Ah, hizo dharau sasa. Kwa hiyo mnadharau kwa sababu mimi nina hela ndogo.
Baba, kwani wewe kama ungekuwa na kisu ungetoa 5000 ukaenda kupiga ndani kule kwenye background ya blue.
Hizo dharau.
Ungekuwa na hela baba, hii ni kwa ajili yenu nyie.
Hizo dharau. Nyinyi ndio mlochola pale. Nyinyi ndio mlochola 1500.
Baba utalipia.
Sasa sikiliza, mimi ile bango naenda kulitoa kweli.
Mimi napiga utalipia.
Kwa karibu babu, unataka picha gani babu?
Washamba tu hamna lolote. Ya 1500 passport size sio chooni sasa.
Si ndio hii au?
Passport size gani chooni?
Oya babu, mimi napiga kutoka hivyo vinavyotoka.
Ah, mimi silipi na mniambie lolote.
Ha?
Washamba.
Masiala mbele ya kazi. Subiri.
Kwa hiyo vipi mwanangu?
Subiri.
Mbona tukuelewi babu?
Ah, mnazingua.
Kwa sababu unataka picha na gani babu?
Mimi nilikuwa nataka passport size ya 1500.
Sasa vipi sababu umetoka babu?
Sasa ndo passport size chooni.
Babu umetoa 1500.
Chooni hizo dharau babu.
Hiyo tumeweka kwa ajili yetu wenyewe.
Alafu wewe unajua wewe sikiliza. Wewe umeona hapo ulipo chongo eh? Mimi nitakuongezea hata hiyo chongo nyingine kama vipi.
Ah, mwanangu usinitishe mwanangu.
Ndo nakuelekeza nitakuja kung'oa meno kwanza, achana na mimi kabisa.
Huu mtao na wajumbe vile vile babu.
Wajumbe kitu gani? Kwani mimi nilipotoka wajumbe hamna?
Babu. Ah, sasa usinitishe babu.
Ndo nakuelekeza sasa, wewe endelea.
Kwa nini umetaka hivi babu?
Wewe una hela.
Sina hela mimi, sina hela mnaniambia bure hapa.
Ah, wewe mwanangu, wewe mwanangu hufai kabisa mwanangu.
Hamna lolote, siji tena hapa hata sikilizeni.
Oh mwanangu. Shoro shoro nini sasa?
Sasa kwa taarifa yenu mimi kule kati kule naenda kuling'oa hadi lile bango.
Ha, ona wabango.
Eh.
Vunja uone.
Kangoe.
Fresh.
Kangoe.
Safi.
Unajua mtao na wajumbe na wagambo.
Wajumbe
Kwa hiyo tupishe njaa tumejua tu babu.
Una hela.
fresh
Wewe njaa, wewe njaa.
Siji tena na mnaambia watu hapa ni washamba tu hamna lolote.
Ya kinyia msiba hiyo.
Nafanya professional afu hamna lolote.
Una hela.
Au sio mwanangu? Fresh.
Photo designer, photographic. I started and I didn't care who is gonna diss. Success is what I was always wishing. They say I couldn't make it, nigga, damn. Sometimes up, sometimes down.
Fiza. Unajua sio wanadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametupa macho haya
Mawili.
moja la kuona, jingine kwa ajili ya vipimo.
Nasema hamna shida.
Ila wajinga walichonifanyia katika jicho langu hili, Mungu atawalipa. Mwanangu maisha sikwambie mtu mwanangu. Sisi tumetawaliwa na masnitch kishenzi mwanangu. Alafu mimi nina wazo mwanangu. Mwanangu haina jinsi, haina jinsi. Yaani inabidi tujibane, tujimbinde, tujimbindavyo mwanangu.
Inabidi tuwe na bodyguard.
Ah, bodyguard hamna shida.
Bodyguard, ushaona bodyguard yule?
Namjua. Kwa sababu unajua Hulk ni bodyguard yule.
Unamjua?
Kwa kuna sehemu kuna gym pale kuna bodyguard yupo.